Imagine niko naye kwa nyumba sahi.
Unaongea na nani hapa? Kwa nani wewe umeacha kwa nyumba?
So,
Nakuuliza nani wewe, ni nani umeacha kwa nyumba unamfungia hivyo kama nyoka?
si shida yako ni kushout.
Yaani nyoka unamfungia fungia hivyo.
Mstishe.
Unaleta demu kwa nyumba ya mama na si ulikatazwa kuleta wasichana kwa hii nyumba?
Umempata aje?
Sasa unadhani mimi ni mjinga?
Wewe nenda acha kushout.
Unadhani siwezi jua ukileta msichana?
Si uniambie pole pole. Si una shout kwa nini shwali?
Nakwambia polepole nini juu ulikatazwa kuleta wasichana ama hukukatazwa? Hmm?
Nilikatazwa but
Kazi ni kufanya mambo huko alafu unakujia chakula sahani mbili.
see you relax. Unapiga kelele. Must shout.
Nataka kupigia mam, kama unipatie 5,000 napigia mam simu saa hii.
Tao tano.
Haya.
Tao tano.
Haya, unanipa 5,000 ama unipei?
What the? Si chill, si chill.
Na ukuji chakula huko unamnunulia, kwani wewe si mwanaume enough?
Nimekuja tu saa hii hapa.
Huwezi mnunulia hata KFC, anakula malenge kama sisi.
Sasa ni unajua mimi sikutuma barua nizaliwe kwanza, hiyo ni ya kwanza. Alafu hiyo nyumba si yako.
Unadhani si wewe ni yako?
Hiyo nyumba ni ya mom na dad.
Ni yako wewe, wewe ni yako.
Hiyo nyumba ni ya mom na dad.
Alafu na ulikatazwa kuleta wasichana, si ulikatazwa?
Anakulaga chakula yako.
Uliambiwa ukae single mpaka umalize shule. Ndio maana ulikataa shule.
Alafu shida yako, unajua your problem is you are always shouting.
Oh.
Mbona una shout? Si uniambie pole pole. Kwani umesikia mimi ni mwendawazimu sitaki?
Mdomo ni yako ama ni yangu?